Asante kwa sababu ya ibada ya asubuhi ya leo. Zaidi ya kile nimetayarisha, Roho wa Bwana, ninaomba ukanitumie zaidi. Ni wewe unajua kanisa lako linastahili kusikia nini, nami naunganisha ulimi wangu na ulimi wako Bwana, hili nikanene mahuzia yako. Nisaidie Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, kufikia kila nafsi kwa utukufu na sifa kwa jina lako Yesu. Ni Biblia inasema ya kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu, lakini kwa kila neno ambalo linatoka kinywani mwako. Nena nasi tunangoja Bwana, nena nasi tunangoja Bwana, tusitoke ule mlango vile tumeingia. Jehova, chukua nafasi yako tangia dakika hii, Roho wa Bwana, kajidhihirishe kwa viwango vikuu Jehova, kwa utukufu na sifa kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be to the name of the living God. Na siku ya jana nilikuwa naongea kuhusu ya kwamba sisi ni mbegu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tumepandwa katika mshanga wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kila mbegu kulingana na Mungu na kulingana na neno la Bwana linapendeza Mungu ikiwa productive. Praise be to the name of the living God. Na kwa hivyo ni lazima tukaweze kukuwa productive ili tupendeze Mungu wetu. Hallelujah. According to John 15 verse number 16, kuna kitu hapo kinafurahisha Mungu. John 15 verse number 16. Kwa haraka elder, tafadhali ishawekwa. Tuokoe muda. John 15 verse number 16.
You did not choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruits, fruits that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give.
God bless you. Asante. Be seated, elder. Thank you. Wapendwa, ningetaka uangalie hiyo maandiko kwa umakini. Haukunichagua, niliwachagua. Bwana Yesu apewe sifa. Ili muweze kuwa na matunda na ili chochote mtaniitisha nikawapa. Shida kubwa ya Wakristo wengi, tuko mstari wa mwisho. Lakini wapendwa, kabla ya kuitisha, angalia hiyo maandiko vizuri. There is something that God is demanding from me. Kuna kitu Mungu anataka kutoka kwangu. Na wapendwa, maisha yako huenda isiwe ngumu kana ya kwamba utapata hii siri siku ya leo. Naomba ujumbe wa leo ukaweze kukuingia kuliko jumbe zingine zote nishawahi hubiri hapa. Maana tu ujumbe utakubadilisha. Sikiza hapa, hamukunichagua. Naomba unisikize, wewe sio choice ya mwanadamu. Maana kama juzi walisema Ruto Ruto, saa hii wanasema Ruto kwenda. Shukuru Mungu, you are not a choice of a person. Guza mtu haifai, mwambie mimi sio choice chaguliwa na mwanadamu. Kama ungekuwa choice ya wanadamu, utawashosha haraka na watakuweka chini. Thank God I'm chosen. I'm not appointed. Guza mtu mwambie I'm chosen. No. Nimechaguliwa mimi ukiniona. Bwana Yesu apewe sifa. And devil can do nothing about that. Praise be to the name of the living God. You are chosen. Na alikwambia ni ya kwamba hakuna chochote shetani anaweza fanya kuhusu hiyo. Wewe umechaguliwa na Bwana. Mwenye alihubiri hapa asubuhi alisema kwa nini Mungu akafanya uokolewe kwenu? Ukawasha ndugu zako, ukawasha wale wengine. Sio juu ya kitu ingine, kwa sababu umechaguliwa, umeteuliwa, wewe ni mteua wa Bwana. Lakini haijaishia hapo kwa kuchaguliwa. Nimewachagua ili mzae matunda. The question lies is there. The question lies is there. In the productive, tukiangalia production ni Tunda gani nimemzalia Bwana? Wapendwa, naomba mnisikize. Hii ni kazi ya kila mmoja wetu ajue. Kumzalia matunda Bwana sio tu hapa kanisani peke yake. Huko una shida, kuna majirani. Kama uko kwa saluni, kuna wamama wanakuja kwa saluni yako. Kando na kazi yako unamzalia Mungu matunda pale. Maana faida ambayo unapeleka nyumbani sio hiyo Mungu anaongelelea hapa. Bwana anataka the fruits. Biblia inasema ya kwamba kila mti utafaa matunda ya aina yake. Unajua inamaanisha nini? Kwenda mimi ni pasta wako na sijawahi fika State House, lakini wewe umepata kibali unafanyaga State House. Wewe unaweza fikisha injili State House kwa niaba yangu, kwa sababu Mungu amekupatia kibali mahala pale. Tupatane hapa. Unasikia hapa Biblia inasema ya kwamba kila mtu uzae matunda ya aina yake. Ni kumaanisha ya kwamba kwa saluni yako huenda nisifikie wateja wako, lakini kwa hiyo saluni yako unaweza mtolea mtu ushuhuda na ule ushuhuda ukabadilisha maisha yake. Wapendwa, mama Msamaria kile kilifanya akabadilisha watu wengi sio juu ya kitu ingine, ni maana hakunyamazia neema. Wapendwa, watu wanashindwa, nitazalia Mungu matunda namna gani? Huku kama Mungu angekuwa na hitaji na wewe angekuchukua tu ile siku alikuokoa. Sababu yenye alifanya ukae hapa duniani ni kwa sababu alikuwa anataka, maana umeokolewa kupitia wewe, wengine wamjue Mungu. Siku ya jana tulikuwa tunaona ya kwamba mapito ambayo tunapitia ni testimony kwa wengine. Kuna mapito Mungu anaruhusu ikuje kwa maisha yako. Siku ya jana tulikuwa tunaona hivyo. Lakini hiyo mapito kuna siku Mungu ataitumia ikuwe testimony kuinua mwingine. Wapendwa, mapito yako kuna ushuhuda unatengenezwa. Wapendwa, in God, katika Bwana hakuna kitu kinaanguka bure. Katika Bwana every minute, everything counts. Haianzi ku count. Jana, okay, juzi nilikuwa naongea kuhusu mbegu ikipandwa, huwa kwanza inakaa kama imekufa. Bali ningetaka nikuambie hata huo wakati inakaa imekufa bado it counts. Hujanipata? Wapendwa, nataka nikuambie ya kwamba kila wakati katika maisha yako unahesabika, kwa sababu hakuna mtu atakuja kwa maisha yako atajuaje Mungu anatendaga kama hukufika mahali ukakuta ukuta na ukashuhudia Bwana akiuondoa. Kile kinapatia Daudi motisha ya kukabiliana na Goliathu ni kwa sababu kuna wakati alijikuta peke yake. Wapendwa, siku ya jana nilikuwa naambia watu hapa, wakati tunatengenezwa hakunaga makofi. Halo? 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 Shida ni ya kwamba tunataka makofi yale. No, wakati wa kutengenezwa haikuwagi comfortable. Sijui mbona nasikia narudia mambo ya jana sana, lakini pengine Roho Bwana anataka msikie wala hamkukua. Wakati wa kutengenezwa hakuna makofi. Hapana, maana wakati wa kutengenezwa ni kipindi kinakuwa wakati mwingine za kunyamaza sana. Maana kuna tofauti ya kusika na kupanda. Gusa mtu mwambie sijasikwa, nilikuwa nimepandwa tu. Unajua ukiangalia kwa macho ya kawaida hamna tofauti. Hamna tofauti ya kitu kimepandwa na hamna tofauti wa kitu kimefanya nini? Maadui wako wakikuangalia wanasema it is over. Lakini before wa celebrate you are shooting over. Basi kama unampigia Bwana makofi, mpigia kumaanisha kabla wa celebrate you are shooting. Na kwa leo naongea kuhusu production. Hallelujah. Maana huu mti unapendeza Bwana. Bwana, Biblia inasema ya kwamba na Baba anafurahia wakati anaona mavuno. Tuulizane hapa. Tangia ulipookoka umebadilisha wangapi kuwalete katika wokovu? Ni wangapi marafiki wako umeweza kuwalishi na neno la Bwana?
Ni wangapi mpaka watu wa familia? Naomba unisikize. Hiyo mbegu ambayo ninapandaga hapa kwa moyo wako kila Sunday, unless ianze kutoka. Biblia ilikuwa inatuambia hapa, wale tulikuwa nao hapa hii wiki, hiyo mbegu itabaki peke yake. Hiyo mbegu itabaki peke yake. In fact, siku ya Friday Mungu alikuwa anatuongelesha hata kuhusu ile ndogo sana inaitwa handarati. Ati ya kwamba mtu tu akikubali tu kuipanda, lisha ilikuwa ndogo sana, itakuja kuwa kubwa kuliko miti ingine yote. The potential in you, unless uliashiria kwa mshanga, haiwezi onekana. Lakini ukiashiria kwa mshanga itaonekana na itaweza kuzaa matunda mengi. Nimekuja niongee na mtu hapa, wacha kujidharau, wacha kujidharau. Daudi kalionekana kadogo. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi alionekana kadogo, lakini licha ya Daudi kuonekana mdogo, wapendwa, ni yeye alikuwa amebeba wokovu wa Israeli. Wapendwa, wasikupime na kimo chako, wasikupime na kiwango chao. In fact, hata wale walikuwa hapo mpaka brother yao alikuwa anamdharau sana. Umekuja kufanya nini? Wapendwa, unaweza dharauliwa, lakini usijidharau. Saidia kuguzia mtu, mwambie usijidharau tafadhali. You carry the potential. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla hiyo mkutano ya familia imalizike, waambie jameni, tunamaliza mkutano aje kabla tusikie neno la Bwana. Chukua Biblia. Haleluya. Hata kama hutakuwa na ufunuo mwingi, enda kwa noti zako, chukua samoni moja nilikuhubiria, igonge kwa hiyo miti. Waambie washeni mjue Yesu anatenda, na utaona kile Mungu atafanya kwa hiyo familia. Wapendwa, wacha kujulikane kuna mtu ameokoka. Makastoma ambao wanakuja kwa kazi yako, wacha wajue kuna mtu ameokoka, na utaleta tofauti katika maisha yao. Zalia Bwana matunda. Na hapa Biblia inasema nini? Utakaponizalia matunda. Mstari huu wa kumalizia, na hapo ndio watu wengi wako. Then niulize kitu chochote. Sasa shida ni ya kwamba tunauliza, lakini upande wa Mungu hatuonyeshi result. Kutoka leo tubadilike. Bwana Yesu apewe sifa. Maana neno Bwana linasema ya kwamba mkishanizalia matunda, then mniitishe kitu chochote na nitawatendea. Kwa hivyo wapendwa, kutoka leo tujue tuko na jukumu ya kuzalia Bwana matunda. Jina la Bwana lipewe sifa. Exodus 8 verse number 1. Exodus 8 verse number 1.
Then the Lord said to Moses, "Go to Pharaoh and say to him, 'This is what the Lord says, let my people go, so that they may worship me.'"
God bless you. Other version say, let my people go so that they may serve me. Naomba unisikize. Service kuna vile inaondoaga captivity kwa maisha yako. Bwana hangeruhusu Farao aendelee kufinyilia wana wa Israeli. But underline the word service. Underline the word service. Let my people go so that they may serve me. Wakati Bwana anaona wewe ni mchapa kazi kwa nyumba yake, lazima akaambie Farao wa magonjwa stop. Lazima akaambie Farao wa fukara stop. Wapendwa, shida ni ya kwamba sisi ndio tuna confront mafarao wetu. But when we serve Are not man enough. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. And I will prove to you, you are not man enough. Unaweza suilia wana wangu kweli. Wapendwa, that situation you are facing, if you confront it with the service, my God, may God help. Mungu tu siasaidie tu mtu aelewe kile ninafundisha siku ya leo. Maana maombi ya service itagusa Mungu sana kuliko maombi ya kawaida. Mungu akikumbuka, oh haleluya, kuna kitu unafanya kwa ibada ili iendelee. Ah, lazima mbingu isimame kwanza, Mungu akufungulie milango. Wapendwa, wacha niwaambie kitu moja. The problem we have is ni kwa sababu hatujapata ufunuo ya kwamba sababu ya kushindaniwa kwa Farao ni nini. Underline that word. Deuteronomy 28 inasema mtakapoingia ile shamba, mfune, mjenge, kumbukeni sana msije mkasahau Mungu wenyu. Niangalie hiyo maandiko, Elder John, Elder Benson. In Deuteronomy 28. Ati mtakapoingia ile shamba, mpande, mfune, kumbukeni sana msimsahau Mungu wenu. Wapendwa, ningetaka tu niwaambie ukweli ni ya kwamba shetani anahakikishaga kameifana wakati wa ibada. Halo? Na ndio unasikia mpaka simu mingi. Simu mingi zinakuja. Lakini nataka nikwambie kitu moja. Ningetaka nikupatie ufunuo leo. Every time umeset time for God, please, for heavenly sake, usijifundishe kuwaga una divert. Kwa sababu ukiendelea kudivert, haujui unajifungia baraka zako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana hapa wanaambiwa wakati milango itawafungukia, wakati hitaji Mungu atawaondolea mahitaji, ati ile hitaji itakuwa ni how you will deal with the account vile ziko na pesa, ni how you will deal na makastoma vile wako wengi. Hapo ndio wana wa Israeli wanaambiwa shugeni, msimsahau Mungu wenu. Umeipata? Yeah, kama umeipata tusomee na utuambie ni gani watu wafungue. Deuteronomy
8 number 10.
au 8 number 10. So tuweke, tusomee Elder.
Deuteronomy 8, number 10 and 11. When you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given you. Number 11. Be aware that you don't forget the Lord your God by not keeping his commandment, his judgment, and his statutes, which I command you today.
God bless you. Hata usipitishe hapo, imeshanena.
Amen.
Sikiza hapa. Wanaambiwa ya kwamba wakati mizabibu, unajua kabla waingie kwa shamba shida ilikuwa mizabibu. Can I tell you the truth? Sasa hivi ninaongea kuhusu matunda. Hello? Kuna siku ingine nitakuongelesha kuhusu kupalilia na kupanda. That is not my topic today. Leo naongea kuhusu matunda. Ah, sasa pesa sio shida. Sasa makastoma sio shida. But kumbuka, in the midst of makastoma bado Mungu anatumikia. Kumbuka, in the midst of those opportunities ambazo zimefunguka right, left and center. Let me tell you how the devil is cunning. Wakati mwingine unaweza ona ya kwamba hata umeshinda hapo kazini throughout siku mzima. Wakati tu unakaribia masaa ya ibada, ndio wanapiga msimu mfululisho. Unaanza kumwambia God, you understand nimeshinda hapa. Umeanguka mtihani, it's better I be frank with you. Can I tell you the truth? Farao alikemewa ili hawa watu wakamtumikie Mungu. Lakini kuna wakati mwingine we need to sacrifice for God. Na unajua, let me tell you one thing. Mungu wetu hatafutagi watu bure, na pia shetani hatafutagi watu. Mnakumbuka Nebukadneza alienda kutafuta vijana ambao wako. Hebu kumbuka naye Yesu, Petro anamuuliza, na sisi tuliwasha. Halo?
So Petro hakuenda kwa huduma maana hakuwa na cha kufanya, kuna kitu aliwasha.
Hallelujah.
Uza mtu muulize unawashaga nini ukikuja hapa? Kana ukagoriria kumiti. That is not service. That is not service. That is not service. Wapendwa wanaambiwa wakati mambo haitakuwa shida. Let them know you have appointment. Si wakati tu uko na appointment zako, unaambia mpaka hao makastoma, tafadhali, can we meet tomorrow because I have a certain and certain appointment. Why in the service of God hauwezi confront mtu mwambie ya kwamba I have appointment with my maker? Wapendwa, usipokomaa hiyo kiwango, usipokomaa hiyo kiwango, wacha nikufundishe hii andiko ambayo litakusaidia. Matthew 12 verse 30. Thank you Holy Spirit of God. Inasema nini? Mathayo 12 mstari wa 30. Ishawekwa.
He that is not with me is against me, and he that gathered not with me scattereth abroad.
God bless you. Naomba unisikize. Ati ya kwamba kama tutakusanya bila Mungu, kukusanya ni kuzuri, lakini bila Mungu tutaskata. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, naomba usikize vile wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa, mkiingia ile shamba, kwa sababu mambo ingine haitakuwa shida, opportunity hazitakuwa shida. By the way, sasa ile problem itakuwa how will I manage? Guza mtu mwambie sasa utamanage aje ma opportunity na itakuja left, right and center. Ujitayarishe utasimanage namna gani? Sasa unajua kile pengine kinakusumbua ni renti utapataje? Eh? Sasa pengine kile kinakusumbua nitapeleka mtoto shule namna gani? Wapendwa, sasa kuna kipindi Mungu anakupeleka nyumba ya Kasarani kwenda kuchukua rent, nyumba ya Mwihoko kwenda kuchukua rent. Haleluya. Haya, kuna biashara kama 10. Aha. Hebu imagine ukiwa Mungu amekufungulia Mungu kiwango hicho, anakuambia usimsahau. Am I communicating? Anakuambia usimsahau. Na wapendwa, kama kuna hatari kubwa ni wakati milango imefunguka. Kama kuna hatari kubwa ya kumwasha Mungu, Mungu anisaidie. Na sikuongeleshi wewe, hata mimi nakuongelesha nikiwa pastor. I know many men of God ambao wakati waliinuka, hali yao ya kuomba, hali yao ya kufunga, hali yao ya kumtafuta Mungu ilibadilika. Mungu na anisaidie, Mungu na akusaidie pia. Kwa sababu vile ulikuwa unamtafuta Mungu wakati. Siku moja Benny Hinn, kuna kitu alisema hapa wakati alikuwa Kenya. And I love that man of God kwa sababu anaenda kumalizia strong kama kuliko vile alianzia. I love that man. Kuna neno moja alisema ikaniguza sana wakati alikuwa hapa Kenya. If every man of God can seek God the way alianzia, Mungu ni anoint, Mungu nipe upako, Mungu nifungulie milango, Mungu akasema kama every man of God can maintain that standard, nobody in life could ever lose anointing. Hakuna mtu yeyote katika maisha anaweza poteza upako. Kama tu tunaweza maintain vile tulikuwa tunamtafuta Mungu wakati tulikuwa tunataka aingilie kati. Na hapa ndio wanaambiwa mtakapoingia ile nchi msimsahau Mungu wenu. Guza mtu mwambie usimsahau Mungu wako. Haleluya. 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 Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu mpendwa, milango inaenda kufunguka. Ah, bado. Ai, ndũrĩ ũrathimwo nĩ ũkũrathimwo. Bado hujapata pesa utazipata. Bado, bado, Bado. Unajua mimi najua ninainua akina nani hapa. Mimi ninajua ninainua akina nani hapa. Hapa tutakuwa na shida mzuri ya parking. Na nashukuru Mungu zimeanza kukuja kama mvua. Lakini tuelewe ya kwamba hata wakati tunainuliwa, we have time for God bado iko intact. Hata tukiinuliwa, kumtumikia Mungu vile nilianzia, nisianze kuonekana picha ingine wakati nimebarikiwa, nisianze kuonekana picha ingine. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa sababu ninajua tutakapopata hii mafundisho na tuifanyishe kazi, italeta tofauti kwa maisha yetu. Utakapoinuliwa, jua ya kwamba unamtumikia Mungu na fungo lako la kumi. Because the Bible says they that gather without me they isho. Mungu anakuaminia, uko mwaminifu. Thank you Holy Spirit of God. Ya pili, maana nataka kufundisha tatu, nimeshamaliza ya kwanza ya serving God, nataka niende ya praise. Hiyo ya kwanza nimetoka kufundisha ilikuwa ya service. Ile nataka kwenda sasa ni ya praise, kwa sababu kuna vitu mbili hapa, praise and thanksgiving haziachanagi. Hizo vitu mbili ndio nataka kuongea kuhusu sasa. Psalms 67 verse number 5 and 7. Psalms 67 verse number 5 and 7. Nisomee.
Let the people praise thee, O God. Let all the people praise thee. Then shall the earth yield her increase, and God, even our own God, shall bless us.
God bless you. Hebu sikiza hapa. When the praises goes up, my God. Unajua sifa tu sio wimbo peke yake. It is beyond wimbo. Sifa ni kuwa na moyo wa kumtukuza Bwana, ni moyo wa kumuinua Bwana, ni kuwa na moyo. So siongei tu kuhusu, unajua kuna wakati mwingi sana tukiongea tu sifa watu wanashift tu kuhusu wimbo peke yake. By the way, pia kumwimbia Bwana ni part of that praising. But sifa ni kuwa na moyo. Oh, hallelujah. You are wonderful. You are good God. Wewe ni mwema. Hakuna kama wewe. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Yaani maombi yako imejaa sifa. Maombi yako imejaa kumuinua Bwana. Biblia inasema ya kwamba when the praises goes up, let the people praise the Lord and let all people praise thee God. Weka hiyo verse ingine. Then shall the earth yield her increase, and God, even our God, shall bless us. Mahali unafanya kazi tu ukiwa mtu tu wa kwenda pale kumuinua Bwana. Jehova ni Ngai. Jehova ni wagĩrĩire. Wewe ni Mungu. Oh, mahala hapa tu ninakuinua, mahala pale panasikiaga hizo sifa. Kutaanza kutokezea mambo mazuri katika jina la Yesu. Wapendwa, wacha tuondoe hii maneno tu ya kuona tu mabaya mabaya mabaya. Hapana. Bwana anagojea asikie sifa, nayo dunia yenye umekanyanga ianze kurespond kwa sifa. Yaani milango yako inaweza kufungukia kana ya kwamba moyo wako utajaa sifa. Kuwa mtu ambao sio wa manunguniko, kuwa mtu ambao maombi yako imejaa kumuinua Bwana. Ndio Bwana unastahili, ndio Bwana wewe ni Mungu. Katika hii mahitaji wewe ni Mungu, katika hii mapito wewe ni Mungu. Ninajua unaniwasia mema. Oh my God, Haleluya! Wewe ni Mungu, moyo wangu wa kupenda, moyo wangu wa kutukuza, moyo wangu wa kuinua. Unaweza kuwa wewe sio mwimbaji mzuri, lakini maneno yako yajae sifa, maombi yako yajae sifa. Mpambe Bwana na sifa, dunia yako lazima ikaresponda. Kitaka kujua kile ninasema, fungua katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 30 mstari wa 19.
Ni 19 ama ni 9?
19. 19. Yeremia 30:19.
And out of them shall proceed thanksgiving, and the voice of them that make merry, and I will multiply them, and they shall not be few. I will also glorify them, and they shall not be small.
Haleluya! Naomba usikize vizuri sana. Kutoka ndani yao kutatoka sifa, kutatoka shukulani. Unajua Yesu alijua hii maandiko. Aliposhika mkate hakuinua hitaji, aliinua thanksgiving. Can you address your need with thanksgiving? Hallelujah. Oh, Bwana. Daudi hakuaddress Goliath as a need, alimuaddress with thanksgiving. Wakati Daudi alienda kwa Goliath, hakuenda kwake kama hitaji, alienda na sifa. Unajua ukitaka kujua alienda na sifa alimwambia nini? Mungu mwenye aliniokoa kwa simba na kwa mikono yake atafanya nini? Kwa hivyo alienda katika kumtukuza Bwana. Hata kama Goliath unanikaribia, bado mimi ninaona Mungu juu yako. Sikuoni wewe. Kuna Mungu tulikuwa na yeye jana, na nilikuwa nimefungiwa nyumba, na hata hii hitaji ya shule Jehova ataingilia kati. Thank you, Holy Spirit of God. Addressing your need with thanksgiving. Yesu anachukua mkate, haangalii ni kadogo, anamwambia Baba, ninajua unanisikiaga. Akiweka chini, after kumwambia Father, I thank you, kwa sababu unafanyaga nini? Unanisikiaga. Wakati aliiweka chini kuikatakata, mkate iliweza kutosha. Wapendwa, listen to me. Ukijaa sifa, ukijaa thanksgiving, wapendwa, kuna mahitaji na mapito unapitia, utaona Mungu mzima mzima. Thanksgiving. Hallelujah. Thanksgiving. Bwana, hata kama katika hitaji, hata kama katika ugonjwa, kuwa na jambo la kuona ya kwamba na kushukuru. Kuna kaarticle nilisoma mahali, mtu alikuwa amenungunika sana kwa maana anaumwa na mguu, lakini alipoenda hospitali akakuta wengine hawana mguu ya kuwauma, wamekatwa. Akawa ana complain kuhusu macho. Alipofika hospitali akakuta wengine washa macho uchungu, hawana, hawaoni. So ni nini nataka nikuambie, hata kama uko katika hitaji, tafuta kitu cha kumshukuru Mungu katika hiyo hitaji. Am I communicating? Ya kwamba mpendwa, even in the midst of that situation, tafuta kitu unaweza muinua Bwana, tafuta kitu unaweza muonyesha Bwana, sinunguniki, bado ninakushukuru. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kuna watu tu na shida tu ukicomplain Mungu, sijui watoto watoto. Tafadhali shukuru Mungu juu ya hao watoto. Kuna mtu ameishi miaka yote kuomba watoto na hana hata mmoja. Shakushida ya kwamba kila wakati ukienda mbele ya Mungu unanungunika juu ya watoto. Hao watoto Mungu alikubariki nao ni baraka. Kwanza shukuru Mungu juu yao. Wacha tu kuona shida peke yake. But the problem is tunaenda mbele ya Mungu kumuonyesha tu hitaji. But we can turn our need into thanksgiving.
Thank you Lord. Thank you Lord. Yesu hakuangalia kale kamkate ameshika vile kanatoshana. Alienda mbele za Mungu. Kwa maana hii maandiko Yesu alielewa. Turudie ile maandiko tena ituingie. Na hii tafadhali, hata kama mkuagi na memory verse watu wazima. Hii ningependa sana mkikuja hapa mnisemee memory verse ya hii. Tafadhali, tafadhali. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Out of them shall proceed thanksgiving and the voice of them that make merry, and I will multiply them. Wakati Bwana atasikia sifa, wakati Bwana atasikia watu ambao, oh my God, thank you Holy Spirit of God. Unajua tunasemaga Hana Mungu alimfukua mimba yake. Kuna scripture hapa nataka tuione leo. 1 Samuel 1:18 and 19. Samuel wa kwanza kwa chapter 1 verse 18 and 19. Hebu nisomee. Ishawekwa.
And she said, "Let thine handmaid find grace in thy sight." So the woman went her way and ate, and her countenance was no more sad. And they rose up in the morning early and worshipped before the Lord, and returned and came to their house at Ramah. And Elkanah knew Hannah his wife, and the Lord remembered her.
Naomba urudi huo mstari wa 18. Kuna kitu nataka tuone hapa. Be seated, elder. Mstari wa 18. Hebu sikia hapa. Biblia inasema ya kwamba huyu Hana aliweza kuondoa ile huzuni. Kwa hiyo inaonyeshana it was like Hana alikuwa mke wa huzuni. Alikuwa mtu alikuwa na mashungu mengi. Lakini wakati moyo wake, haleluya, ulipokea sifa. Maana sifa ukimsifu Bwana zinaonekana mpaka kwa uso. Ukimsifu Bwana huzuni inaondoka. Biblia inasema sadness yake ilipoondoka na uso wake ukajaa sifa, na akawa, Biblia inasema ya kwamba wakati aliondoka kwa uwepo wa Mungu alitoka na sifa. Kwa hiyo it is like siku zingine hata kama angetoka kwa uwepo wa Mungu bado alikuwa ametoka, uso wake bado umekuchamana, hana furaha, lakini hii siku alitoka kama amefurahia. Haleluya. Alitoka akiwa unajua hii inamaanisha nini? Hii neno sadness unasikia. Sio kama mnajua kuna mahali mtu anakuwa mpaka mashungu na Mungu. Wacha na watu. Mpaka unaona surely God unakubali nipitie haya. Nikuikugoca tondu ndirĩ na wa gwĩka, nitakuabudu tu maana sina la kufanya. Lakini hata wewe hujanipeleka vizuri. So it is like uko kanisani lakini mpaka Mungu unampatia mzomo kiasi. Halo, si ndio? Si ndio hii maandiko tunasoma hapa? Alikuwa ever sad. Sio mimi nimeandika hii maandiko, ni neno la Bwana. Alikuwa ever sad. Alikuwa bado ako na mambo anamuonyesha Mungu ni kama hajampeleka vizuri. Lakini hii siku, nisikize vizuri. Nisikize vizuri. Kwa maana mahali tumetoka kusoma Yeremia inasema nini? Ya kwamba wakati tutamsifu Bwana, oh haleluya. Wakati aliweza kuwa na sababu ya kumsifu na kumuinua Bwana, ukienda mstari wa 19, Biblia inasema alienda na akaconceive. Mtu mwenye ameishi miaka mingi bila kuconceive. In another word, kumbe hasira zake mbele za uwepo wa Mungu ndio zilikuwa zimeshikilia baraka zake. Wapendwa, si tujazwe sifa. Si Mungu ajaze mioyo yetu na sifa. Si Mungu atusaidie tuondolewe manunguniko. Si Mungu atusaidie tuondolewe mashungu, mapito ambao adui amekuwa akisimamisha.
Ya leo tuyashinde na sifa juu ya haya yote Bwana, hata kama haujayaondoa bado nitakusifu. Haleluya! Kabla aweze kuconceive alianzia na sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kazi kabla hata baraka, in fact sifa zake wakati alianzia kumsifu Bwana, nayo milango yake ikafunguka. Wapendwa, nisikizeni, Mungu si atujaze na sifa juu ya kila hali. Tumwambie Bwana tunakuinua, hata kama haujatenda, hata haya umenitendea, si I don't deserve. Unajua yule mtu aliponywa mango, kwa nini alirudi? Ni kwa sababu aliona haya, hata kama hizi vidole hazijamea, lakini nimepona, hata hii nimetendewa, sija deserve. Naye wakati alikuja kumshukuru Bwana, aliambiwa nini? You have been made, you have been made. Kwa hivyo wale wengine hata kama walipona, juu ya mioyo yao kukosa sifa, hawakufanyika huru. Kanisa nisikizeni tafadhali, regardless of what you are going through, si Bwana ajaze moyo wako na sifa. Hata kama hiyo mapito bado iko, hata kama hiyo hali bado iko, si Bwana ajaze moyo wako na sifa. Praise be to the name of the living God. Bwana atujaze na sifa. Praise be to the name of the living God. Thank you Holy Spirit of the living God. Rudi tu katika hiyo Jeremia 30 verse 19. Sikiza hapa. And I will multiply them, and they will not be few. I will also glorify them, and they shall not be small. If you give God glory, hallelujah. Kimheshimisha Bwana, Mungu wetu ni mzuri sana. Mshaiona ile mpira inaitwa ya volleyball? Eh? Kuna wale walifanikiwa kuicheza. Kuna kama mimi sikucheza hiyo, nilicheza volleyball. Hii ya mguu, hii ya miguu. Haleluya. Lakini ukitupia mtu mpira ya 40 ya volleyball hivi, naye huwa anafanya nini? As you give God glory, he will give glory back unto you. Ukiwa mtu wa kumuinua Bwana, kumtukuza Bwana, atakutukuza kati ya watu. Kwa hiyo kazi atakutukuza. Kwa hiyo biashara atakutukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kubali uwe ubaki chini, anasema nitakuinua. Bwana Yesu apewe sifa. They will not be few, wataongezeka. Haleluya. Wapendwa, tukikuwa serious na service, kwa maana najua Mungu anatupeleka kiwango cha hii kanisa ambacho hatutakuwa tunatumika kama kawaida. Sasa tutakuwa watu ambao tuko serious na service, serious na service. As we serve God serious, anasema nitahakikisha hamutabaki wachache, nitawaongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Nitawaongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya sifa. Kwa hivyo Bwana ajaze mioyo yetu na sifa katika jina la Yesu Kristo. Praise be to the name of the living God. Thank you Holy Spirit of the living God. Hiyo ambayo nimetoka kuongea ya Yesu utaiona katika Matthew 4:14 verse number 19. For interest of time hatutaisoma. Ni ile alichukua mkate na akamshukuru Mungu. Already nimeongea kuihusu. Psalms 114 verse 2 to 7. Psalms 114 verse 2 to 7.
Judah was his sanctuary, and Israel his dominion. The sea saw it and fled. Jordan was driven back. The mountains skipped like a lambs, and the little hills like a lambs. What ailed thee, O thou sea, that thou fleddest, Thou Jordan, that thou wast driven back. Ye mountain that is kept like a ram's, and ye little hills like a ram's. Tremble, thou earth, at the presence of the Lord, at the presence of the God of Jacob.
God bless you. Tuanzie tu mahali tumemalizia. Tremble, O earth, at the presence of the Lord. Praise huwaga inadrill the presence of the Lord. And when the presence of the Lord come down, lazima kimoja kiondokee kingine. Kama kulikuwa na kizuizi mbele zako na uwepo wa Bwana umeshuka, lazima kujulikane uwepo umeshuka. Ukirudi juu hapo tumetoka kusoma 6. Hebu sikia vile uwepo wa Bwana unafanya. Mlima wewe ni nani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mlima mkubwa, mountain and hill is different. Kamlima hill ni kadogo, mountain ni ile mlima. Lakini anauliza wewe ni nani mbele ya uwepo wa Bwana? Wakati utatembea na sifa, wakati utatembea na sifa, wapendwa, sifa zinaondoa milima. Hebu sikia vile Biblia inasema ya kwamba zinaondoa. Ushaiona vile upepo unafumaga? Sifa zinaondoa milima hivyo. I don't care the mountain that is before you. I don't care the hills that are before you. Kama utaweza kuapply this principle, sitaweza kuondolewa mbele zako kama upepo. Katika kitabu cha Zakaria ile mstari wa 6, hata kama tutaifungua, Biblia inasema ya kwamba it's not by power, it's not by might, lakini kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu sifa zinafanya, zina activate the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu apewe sifa. Wapendwa, wacha nikwambie ukweli. Kama kuna mtu alitetemeka ni Goliath wakati Daudi aliongea. Na amebete kuona kana. Alikuwa ameona katoto. Lakini wakati kaliongea sifa kwa Bwana. Na ujue hii jitu miaka yake yote Biblia inasema hakuna mtu alikuwa amepigana naye. Si unasikiza, unakumbuka Daudi akiuliza, ashawahi pigana na mtu? Aliambiwa nini? Hajawahi. No ulia umamira. Vile anatokezeaga ni kama anaweza fanya kitendo. Wapendwa, wacha kuogopa adui ati kama anaweza fanya kitendo. If you confront him with praise, gũtirĩ ũndũ angĩka. Ukimconfront na sifa. Unajua uzuri wa sifa ni kumaanisha it's not about me. Unajua katika kitabu cha Samu kuna mahali inasema ya kwamba not unto us, not unto us, all the glory back unto you. Unajua ukienda kumsifu Bwana, hata kama ni kwa biashara unamwambia Bwana, ukinifungulia milango, sitajisifu, sitajipiga kifua, ni jina lako litafanya nini? Litainuka. Wakati Mungu anaona chochote kile unafanya ni kwa sababu yake, ni ili aonekane, ni ili ajitukuze. Angalau mbingu na nchi zifanye nini? Unakumbuka Elisha pale kwa mlima? Pale kwa mlima Elijah aliomba maombi mbili. Ombi la kwanza unajua vile aliomba akasema, fanya nijulikane mimi ni mtumishi wako. Ombi la kwanza mbingu haikufanya nini? Haikufunguka. Akaomba ombi la pili. Akasema nini? Ili jina lako lifanye nini? Wakati Bwana alisikia nikiashiria moto, kuna jina langu lita. Wakati Bwana atasikia jina lake litatukuzwa katika hiyo biashara. Wakati Bwana atasikia katika hii milango ukinifungulia jina lako litatukuka. Biblia inasema angalau mbingu na nchi zisimame na ili nidhihirishe mimi ni Mungu. Wapendwa, nataka nikwambie ya kwamba kama tutasimama kwa nafasi zetu, kama tutasimama kwa nafasi zetu, naye Jehova ataweza kuoneka. Bwana Yesu apewe sifa. Gusa mtu mwambie simama kwa nafasi yako, Bwana atakutetea. Turudi huo mstari mwingine tukienda juu. Thank you Holy Spirit of God.
Praise be to the name of the living God. Hebu sikiza vile anasema ya kwamba mpaka Jordan. Na sijui kama unajua kile kinarudisha hizi vitu nyuma ni nini? Ni mahali tulianzia kusoma. Judah mean praise. Judah mean, ukiona mahala popote kwa Biblia Judah inamaanisha praise. Ati wakati Jordani iliona sifa. Haleluya! Haleluya! Watu ambao wanamsifu Bwana. Jordani imekuja, kuliko nianze kulia, ninaenda na sifa. Oh my God, I know the God I can. Hallelujah. I know I can do all things through Christ who strengthens me. Father, I give you praise. Even in the midst of this Jordan, I give you praise. Hata katikati ya hii hali bado ninakupa sifa. Yordani ndiyo imekuja, mlima ndiyo umekuja, sina Bwana mbele wala nyuma, lakini nimeamua kukupa sifa Bwana. Wapendwa, ninaongea na mtu mwenye hana mtu wa kupigia simu. Jua hapa kuna watu hawabaki serious kwa sababu anajua kikiumana kuna mahali atapiga simu na awekewe kitu. Ninaongea na mtu mwenye anapigaga simu, unakosa kitu ya kuwekwa. Na hata wewe unapigaga simu ujue kuna siku atakosa kurespond ili mtazamie Bwana. Ninaomba one of these day Mungu akutrain us a lesson. Sikuombei unyimwe, lakini nakuombea ujue kumtazamia Bwana. Uza mtu mwambie pastor akuombei unyimwe, lakini at least ujue kumtegemea Bwana. Lakini utakapomtazamia Bwana, Psalms 121, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Nataka niongee na mtu nikwambie tunaye Mungu ambaye ni msaada wakati wa hitaji. Na wakati mwingine Mungu atashikilia misaada mingine isikuje. Si ati wanakushukia. Hapana, ni ili tujitegemee, tujue kutembea na Mungu. Haleluya. Sasa huyu anasema nini? Ati hata kama Jordani imekuja, bado niko na sifa. Rudi nyuma. Thank you Holy Spirit of God. Watu wa media, rudi nyuma tafadhali. Aha. Milima Mungu alifanya ikimbie. Bwana Yesu apewe sifa. Ikimbie kama vile mnaona vile tundama tunakimbiaga bio bio. Bwana akaiondoa bio bio. Rudisha hiyo mstari mwingine. Watu wa media leo. Aha. Bahari iliona sifa ikarudi wapi? Bahari ya Shamu iliona sifa ikarudi wapi? Nataka unisikize mpendwa. Hakujalishi ni nini iko mbele zako. Kama moyo wako utajaa sifa. Twende Numbers 14 verse number 2. Ninapoenda kumaliza, sasa hii namaliza. Numbers 14 verse number 2. Elder Benson tusomee. Ishawekwa.
Numbers 14, number 2. And all the children of Israel complained against Moses and Aaron. And the whole congregation said to them, "If only we had died in the land out of Egypt, or if only we had died in this wilderness."
God bless you. Hiyo tu nilikuwa nataka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba unisikize. Opposite of praise is murmuring. Kinyume cha sifa ni manunguniko. Kinyume cha sifa ni manunguniko.
Wana wa Israeli hawakuona chochote wanaweza msifia Bwana. Unajua, we worship God because of whom he is. We praise God because of what he has done. That is the difference between praise and worship. Huwaga tunamwabudu Mungu kwa sababu yeye ni nani? Huwaga tunamtukuza Bwana kwa sababu ya matendo yake. Kwa hivyo hatumwabudu Mungu kwa sababu ametenda, hata bila kutenda anafaa sifa zetu, worship yetu. Lakini sifa unajua ni nini? Sifa ni ukikumbuka mahali Bwana amekutoa, unasema hata kama kuna hii hitaji ingine imekuja, ninajua kasafari ambayo tumetembea na Bwana. Sifa, wana wa Israeli walifika jangwani. Walipofika jangwani, jangwa ikadelete. Sijui kama mshaiona katika simu inakuwa na option ya kufanya nini? Kudelete. Wapendwa, kuna jangwa ama situation inaweza kuja kwa maisha yako, na kusihi katika jina la Yesu, katika hiyo jangwa msifu Bwana. Wana wa Israeli walisahau matendo yote Mungu aliwatendea, na wakamuinukia Mungu na Musa mtumishi wake. Wakasahau mahala popote ambapo walitoana na Mungu na walitoana na mtumishi wa Mungu Musa. Wakaanza manunguniko, wakaanza manunguniko. Wapendwa, ni vizuri sana uangalie maisha yako, uone kama unaonaga only odd things. Haleluya. Unajua mimi najua kukaa na watu sana, ni vile tu siongeani sana, lakini nyote ninawajua. Haleluya. Ninaweza kwambia huyu muonere wake no maundu mwena uria ki pande ile anaonaga sana ni ile tu odd, lakini pande hii ingine ya positive hafanyagi nini? Ningeomba siku ya leo Mungu akufungue jicho ya positive. Wachana tu kuona mambo negative. Ati ya kwamba hata utendewe mambo mangapi mazuri. Eh? Ati hata mkikutana meeting, kama tumemaliza ibada hapa mkutane meeting, ile point unaweza kutoka nayo ni mahali chairman hakupeleka mambo mzuri. Mengine yote ambao amenena mazuri, hakuna hata chochote umesikia. Kanisani kama hapa, mambo mengine yote inaweza kuwa imeenda mzuri, lakini kile tu, kile tu, kile tu, hata ukipigia mtu simu kumwambia ni kile tu hukuona. Guza mtu mwambie kuwa positive kutoka leo. Usiwe mtu wa kuonaga tu yale mambo mabaya. Ukifunguliwa hiyo jicho ya kuonaga tu yale mambo mabaya, itasaa hii roho inaitagwa roho ya manunguniko. Maana hawa watu wote, kuongea ukweli, ukiangalia ile safari, hata kuna wakati Mungu aliongea na wao akawauliza, surely mmetembea hiyo safari yote na mpaka viatu zenyu hamjawahi jiangalia miguu, mnakuwa wakubwa. Mungu alikuwa amewatendea muujiza mpaka wa kukua na kiatu. Hebu imagine 40 years na kiatu ile ulitoka nayo kule. Si ulitoka ukiwa kadogo? Lakini ile kiatu ni kama inakuwa na wewe. Mungu aliwatendea, ni Mungu tu alikuwa anawauliza. Na mwezi angalia mpaka mavazi yenu for 40 years hamubadilishagi, lakini haijawahi raruka. Wacha hivyo, walikuwa wametendewa muujiza mpaka mtu akiongezeka, vazi inaongezeka pamoja na yeye. Maana vazi hairaruki na imani. Lakini Bwana alikuwa anajaribu kuwaangalia, kuwauliza, hata kweli kama mko katika janga, katika hiyo janga mmekosa kakitu kamoja. Sio kama naongea na mtu. Hata kama uko katika hali, no wage o kaundu kamwe ma ũngĩgocera Ngai. Unaweza tu kosa kakitu kamoja katika hiyo hali, umwambie Bwana unastahili. Wapendwa, kama kuna kitu Mungu anashukia ni manunguniko. Na ukitaka kujua kile ninasema ni serious, Twende mstari wa 14, the same, same, same book. Mstari wa 14. The same book. Inasema watoto walapo. The same book. Hiyo hiyo chapter tulikuwa. Please, ningeomba watu wa media mkuage kwa ibada, maana mnaonekana kama mko kwa ibada. Tunaweza kuwa tunabarikiwa hapa na kuna watu hawako kwa ibada. Elder, nisome
Verse 14.
28.
14:28. Okay. This is what the Bible says. Say to them, as I live, says the Lord, just as you have spoken in my hearing, so I will do to you.
Hatari ya manunguniko ni hiyo. Hatari ya manunguniko ni hiyo. Sifa zinafanya Mungu acommand blessing. Manunguniko inafanya Mungu acommand. Si Mungu anisaidie nisiwahi kuwa mtu wa manunguniko. Si hata wewe ushukie manunguniko, na ukiwahi isikia unaikataa. Unaikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sikia vile waliambiwa, kama vile mumenena nikifanya nini? Si unajua vile walikuwa wamesema, angalau wangekufa wapi? Naye Mungu akawaambia hakuna hata mmoja wenu anaenda kuingia isipokuwa watoto wenu. Wale watu walikuwa wa umri ya hawa watu waliingia ni wawili tu. Mpaka Musa mwenyewe hakuingia. Kuliingia Caleb na Joshua. Wengine wote hii miaka 40 mnasikia walikuwa wanazungushwa jangwani, ilikuwa ya Mungu kuwaua. Kuwaua, kuwaua. Walikufia wote jangwani. Lakini ni nani aliset the standard? Ni Mungu ama ni wao? Oh my God, si Mungu anisaidie. Wakati wa mashughuli sijisetie standard. Unajua unaweza ongea vitu ukifikiria tu ni mchezo, lakini kile unaongea kuna mbingu kinafungua. Kile unaongea kuna mbingu kinafungua. Wapendwa, let us avoid. I'm very serious with what I'm teaching. Let us avoid complaining. Kuna mambo tunaweza anza kunena. Yale mambo katika ulimwengu wa kiroho itufungulie vita fulani. Na sio Mungu na sio watu. Unajua wakati mwingine hata tunaekeleaga shetani bure. Tunaekeleaga wachawi bure. Kite dialogue wono. Na mchawi kumbe ni mdomo wako. Huyu sio kama mwanaume, huyu sio kama bibi, hao sio kama watoto. Okay. Wewe mwenyewe ndio unafanya nini? Kutoka leo tuondoe hiyo maneno ya kulaani watoto wetu. Kumbuka kuna mtu hana mtoto. Shukuru Mungu juu ya huyo mtoto. Mwambie Bwana hata kama ako vile yako, ninajua huyu mtoto wangu atamalizia vizuri. Ninakushukuru juu yake. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali tu shetani atuonyeshe opposite, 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 opposite. Maana akitufidi na opposite, kile kinaanza kuondoka kutoka katika vinywa vyetu ni opposite. Bwana Yesu apewe sifa. Tusikubali katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume nimalizie sasa. 2 mstari wa 46 and 47.
Matendo ya Mitume 2:46 and 47. So they continued daily with one accord in the temple, and breaking bread from house to house. They ate their food with gladness and simplicity of heart. Number 47. Praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily those who were being saved.
Amen.
Amen.
Rudisha tu hapo 46 kidogo, then tutamalizia na hiyo 47.
Rudisha nyuma. 46, rudisha juu kidogo. Yeah. Hebu sikiza hapa. Ati hawa watu walikusanyika. Ile jambo nataka uunderline hapo, one accord. Psalms 133. I command a blessing where there is. Mungu haamurishi baraka maana tumekusanyika hapa. Hapana. Mungu anaangalia hii neno, one accord. We must be together but we are not together. Let us avoid that. We might be together but we are not. Tunaweza kuwa mahala pamoja lakini hatuko. They were meeting in one accord. Kitu ingine nataka tuangalie kwa hii maandiko, the purpose of the meeting. One, breaking of bread, Holy Communion. Bwana Yesu apewe sifa. Singleness of heart. Walikuwa wanafanya jambo kwa umoja. Si Mungu atuunganishe. Si Mungu atufanye tuwe kitu kimoja. Si Mungu atufanye tuwe our brother keeper. Singleness of heart. Bible says, I command a blessing where there is unity. Mstari huo mwingine unasema nini? Praising God. Underline the reason of their gathering. Kumtukuza Bwana. Kumpa Bwana sifa. Hebu nisikize. Sifa huwaga zinazaa kitu kinaitwa kibali. Juu ya kumsifu Bwana walipata kibali na watu wote. Juu walimsifu Bwana. I like that word. You want favor in your business. You want favor with the people. Hautajipendekeza. Hapana. Ukiwa mtu tu wa kumtukuza Bwana, wataanza kukutafuta. Chances zitaanza kukutafuta. Luka 52 verse 2, Biblia inasema Yesu alikuwa na kibali na watu na Mungu. Haleluya. Hebu sikiza hapa. Ati walipata kibali kwa watu wote. Unajua kibali kwa watu wote inamaanisha nini? Not everyone ako na goodwill kwako. Lakini wacha nikwambie, as you have favor with God, mpaka wale hawako na good faith with you, Mungu tu atafanya tu wanyenyekee kwa miguu yako. Mungu tu atafanya tu wakuwe wa baraka kwako. Haleluya. Sio juu ya kitu kingine. Wakati umeoperate na sifa, Mungu atakupatia kibali kisicho cha kawaida. Ya mwisho, Mungu akawaongezea. Sifa zinaleta maongezeko. Sifa zinafanya biashara iongezeke. Sifa zinafanya milango ifunguke. Yaani kunakuwa na mazao, kunakuwa na matunda katika maisha yako. Simama na miguu yako. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Mambo matatu nataka tuombee. Service, praise and thanksgiving. Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako. Unajua huwezi jifisha Mungu, anakujua, anakujua kama wewe ni wa manunguniko. So nataka tunapoenda mbele za Bwana, mwambie tu ninakuachia kila eneo ukanitengeneze. Mwambie tu I have come the way I am. Siwezi kujifisha. Unajua uzuri kile ninapenda Daudi ni vile alikuwa himself. Na ninapenda watu wale katika hata ibada wanakuwaga themselves. Daudi akienda mbele ya Bwana anamwambia tu nijifishe wapi? Nikienda kule gizani unaniona. Nikienda mahali ambapo pamejifisha sana bado unaniona. Nijifishe wapi uwepo wako? Wapendwa, nataka tumwambie Bwana tumekuja the way we are. Tumekuwa watu wa manunguniko, tumekuja the way we are.
Tumekuwa watu wa complaining. Tumekuja the way we are, but we don't want to remain the way we are. We have come so that you may change us in the name of Jesus Christ. Mwambie Bwana unanijua. Mwambie Bwana, sijui ni eneo gani ninahitaji. Oh my God, unahitaji kunifanyia kazi. Nimekuja jinsi nilivyo Bwana. Nimekuwa mtu wa kuangalia yale mambo sijatendewa. Nimekuwa mtu wa kuangalia tu mapito. Nimekuta mtu ambaye hahesabu mahali umemtoa Bwana. Kumbe umepigana vita mingi sana, umenishindania sana Bwana, lakini nimekosa kuwa mtu wa shukrani, nimekosa kuwa mtu wa kukuinua, nimekosa kuwa mtu wa kukuhimidi. Asubuhi ya leo nimekuja jinsi nilivyo, nimekuja jinsi ulivyo. Nilikuomba biashara na nikakuomba kazi. Nilipoongezeka Bwana wa mabwana, nikasahau nilikuwa na majukumu katika nyumba yako, nikasahau nilikuwa na majukumu ya kukufanyia. Oh my God, my Father, rama shaka raboyanda reba pa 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 pa. Tunapoongezeka katika mali, tunapoongezeka katika utajiri, Baba, ninaomba tusipungue kukutumikia, tusipungue kukuomba, tusipungue kuwa katika uwepo wako. Oh my Father, my God, rama shaka raboyanda, nijifiche wapi niondoke kwa uwepo wako? Nijifiche wapi na unanijua Bwana? Siku ya leo Bwana wa mabwana, nimekuja jinsi nilivyo, nimekuja jinsi nilivyo, nimekuja jinsi ulivyo, ili ukanifanyie kazi Bwana. Niumbie moyo wa huduma, niumbie moyo wa kukutumikia, niumbie moyo wa kukupenda, niumbie moyo wa ibada, niumbie moyo wa kufanya kazi yako. Rama shaka rabuyanda repa pa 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 yanda rabasheke rebuyanda. Chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu Bwana, chunguza moyo wangu Bwana. Ni wapi sijafikia kiwango kile ungetaka niafikie? Naomba ukanisaidie, naomba ukanisaidie, naomba ukanisaidie, maana wanijua vyema, wanijua vyema, wanijua vyema. Ondoa hypocrisy ndani yangu, ondoa hypocrisy ndani yangu. Nataka nikutumikie kwa kumaanisha, nataka nikutumikie kwa upendo, nataka nikutumikie katika sifa, nataka nikutumikie Bwana. Nimeinua mahitaji kukuliko, nimeinua mapito kukuliko, nimeinua hali kukuliko. Siku ya leo Bwana wa mabwana, fanyia imani yangu kazi, fanyia imani yangu kazi, fanyia imani yangu kazi. Mahali unaona upungufu, naomba ukanisaidie. Mahali unaona upungufu, naomba ukanisaidie. Mahali unaona upungufu, naomba ukanisaidie. Niinue katika sifa, inua hii madhabahu katika sifa. Tusamehe mahali tumenung'unika, tusamehe mahali tumeangalia mambo. Baba, ponya kanisa, ponya kanisa leo, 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 ponya kanisa leo. Jaza kanisa na sifa, jaza kanisa na sifa, jaza kanisa na sifa. Tujaze, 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 jaza mioyo yetu na sifa. Rama shaka raboyanda. When the praises goes up, oh, his blessings come up. When his blessings goes up, oh, the heart, the other, you the increase. Rapa pa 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 pa. Kumbe tumekosa kuongezeka kwa sababu ya kuwa watu wa manunguniko. Tumenungunika juu ya mume, tumenungunika juu ya wake, tumenungunika juu ya watoto, tumenungunika juu ya biashara, tumenungunika juu ya ndoa, tumenungunika sana, tumepiga makelele sana, mioyo yetu imejaa makelele. Baba, tunatubu. Baba, tunatubu. Neno la Bwana linasema ile siku Hana moyo wake ulijaa sifa, hiyo siku akaconceive. Oh, shakara baba baba baba. We receive the grace of conceiving, to conceive the blessing, the favor and the breakthrough in the mighty name of Jesus. Ondoa utasa, utasa kwa huduma, utasa kwa madhabahu, utasa kwa familia, utasa kwa ndoa, utasa, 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 utasa. Sikia neno la Bwana, tumegraduate kumsifu Bwana. Wewe utasa hautatushika.
Tumekataa, tumekataa utasa kutushikilia. Rabashakaraboyanda lebababababababa yanda rabashekaraboyanda lebashekaraboyanda. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Inua mikono yako tutubu pamoja. Thank you, Lord. Tujifishe wapi na unatujua Bwana. Sema, Bwana Yesu Kristo, nimesimama mbele zako, ninaomba msamaha. Moyo wangu umekuwa umejaa manunguniko, naomba unisamehe. Siku ya leo, jaza kinywa changu na sifa Bwana, na sifa Bwana. Kutoka siku ya leo, maneno ya kinywa yangu na meditation ya moyo wangu ipate kibali machoni pako Bwana. Moyo wangu jaa sifa. Kanisa hili kutoka leo jaa sifa. Wapendwa hawa jaeni sifa katika jina la Yesu. Kutoka siku ya leo unapotubariki Bwana, tutakufanyia kazi, tutafanya kazi yako, tutafanya kazi yako. Tunapoongezeka katika mali, tunapoongezeka katika kuinuliwa, hata tuongezeke katika kiroho. Baba, wacha tusipungue kukutumikia, tusaidie katika huduma zetu tupate kuongezeka. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit we pray and we believe. Amen. Baba, nabariki kanisa lako, naombea msamaha kanisa lako, naomba mahali Bwana hatujafikia, hata mimi binafsi mahali sijafikia kiwango kile ungekuwa unataka nifikie, naomba ukanisaidie, naomba ukatusaidie kama kanisa tukafikie the standard ambao unataka tufikie ya sifa, na ili Bwana tukaone manufaa ya sifa katika maisha yetu. Na kushukuru maana tangia siku ya leo many testimonies zitakuja hapa as a result of this message, kwa sababu kuna mambo makubwa, kuna mbingu umefungua hapa, na sasa watu wanaenda kuenjoy favor, breakthrough, increase in Jesus mighty name we do pray and believe. Amen. Uko katika ibada, unajua haujaokoka na ungependa kurejesha ushirika wako na Yesu, na kuita tu hapa mbele ukuje tuombe na wewe. Unajua ushirika wako na Yesu hauko sawa. Hii ni kirisi ya kwanza, ni kumjua Bwana. Uko katika online, haujaokoka na unanifuata. Yesu Kristo akasema, itamfaidi nini mwanadamu apate ulimwengu mzima lakini mwishowe apoteze uhai wake? Omba hii ombi nyuma yako, sema, Bwana Yesu Kristo, nimekurudia siku ya leo, natubu dhambi na makosa yako, naomba unisamehe, futa jina langu kwa kitabu cha mauti, andika jina langu kwa kitabu cha uzima. Kutoka siku ya leo nimeokoka na kuamini. Amen. Baba, naombea huyu mpendwa mwenye amekurudia online, naomba Bwana ukamsimamishe katika wokovu, ukamuongoze kanisa yenye anaweza kushiriki, mahali atalishwa kiroho, mahali atafundishwa neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Namfunika na damu ya Yesu, nikiomba hii mbegu ikakue na kupitia yeye wengi wakakujue, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tena kuamini. Amen. Baba, naombea kanisa lako baraka. Ushindi huu umetupatia siku ya leo na usil vizuri na damu ya Yesu. Nikitangaza Bwana, tutaweza kuenjoy the benefit of serving you, the benefit of praise and thanksgiving from today. The Bible says you know the truth and the truth will make us free. We declare we are free because have known the truth. In Jesus' mighty name, We have prayed and believe. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Tumemaliza ibada, tunaweza chukua nafasi zetu za kuketi sasa.